Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kina Mbowe wakwaa kisiki kwa mara nyingine. Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi jijini Dar es Salaam imekataa kupokea barua ya utetezi katika kesi ndogo ndani ya kesi ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Naitwa Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Barua hiyo ni ile ya mshtakiwa watatu Mohamed Abdilali Ngwenya kwenda kwa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Ilala jijini Dar es Salaam ili kumwomba baadhi ya nyaraka azitumie kwenye kesi yake ndogo. Nyaraka hizo alitaka kuzitumia kuthibitisha na au kutothibitisha kama askari polisi Ricardo Msemwa alikuwepo katika chumba cha mashtaka cha kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam tarehe 7 Agosti 2020. Uamuzi huo wa kukataa umetolewa leo Jumatatu tarehe 29 Novemba 2021 na mahakama hiyo mbele ya Jaji Joachim Tiganga anayesikiliza kesi hiyo. Akitoa uamuzi huo mdogo wa pingamizi la Jamhuri dhidi ya barua hiyo, Jaji Tiganga amesema mahakama imekataa kupokea barua hiyo kwa kuwa shahidi aliyeomba kuitoa hakujenga msingi wa mnyororo wa utunzwaji kielelezo hicho hadi kumfikia. Akitoa uamuzi huo mdogo wa pingamizi la Jamhuri dhidi ya barua hiyo, Jaji Tiganga amesema mahakama imekataa kupokea barua hiyo kwa kuwa shahidi aliyeomba kuitoa hakujenga msingi wa mnyororo wa utunzwaji kielelezo hicho hadi kumfikia, yani chain of custody. Jaji Tiganga amesema Ling'wenya alishindwa kuieleza mahakama hiyo namna barua hiyo ilivyotoka kwa naibu msajili wa mahakama hiyo kwenda kwake. Na nukuu hapa alichokisema, anasema hivi: ni wazi sio nakala yake yeye, sababu nakala yake yeye isingekuwa na muhuri wa naibu msajili. Haya yangeweza kuthibitika kama angezungumza, angeweza kutumia nakala yake iliyotumika kumsave msajili. Amekuwa mchumi wa maneno, hajaeleza kwa nini barua ina muhuri wa mahakama hiyo. Mahakama inabaki kujiuliza, kielelezo anachotaka kukitoa kinafanana na kile kilichopokelewa kwa RPC Ilala. Mahakama haina majibu. Mahakama inaona kielelezo kilichopelekwa kwa RPC Ilala hatuwezi sema kama kinafanana na kilichopokelewa na RPC Ilala. Shahidi ameshindwa kuestablish chain of custody kwa kushindwa kutoa maelezo kwa nini kina muhuri, na kama uligongwa na msajili ilikuwaje na kwa nini kilimrudia yeye? Ilikuwaje yeye hajataka kutoa kielelezo chake yeye na kutenda kielelezo cha mahakama? Shahidi ameshindwa kuthibitisha chain of custody, kwa sababu hiyo mahakama inakikataa kielelezo hicho. Mwisho wa kumnukuu Jaji Tiganga. Jaji Tiganga amesema shahidi huyo alishindwa kujenga msingi juu ya uelewa wake dhidi ya barua hiyo kwa kuwa haijaieleza mahakama alikutana na nyaraka hiyo katika mazingira gani. Naendelea kumnukuu. Jaji Tiganga anasema, nakubaliana na Jamhuri kwamba shahidi alitakiwa kuonesha kwamba yeye ana ufahamu wa kutosha kuhusiana na kielelezo hiki na alipaswa kuweka msingi wakati anatoa ushahidi wake kabla ya kuomba kukitoa mahakamani. Pili, uthibitisho muhusika aliwahi miliki kielelezo. Ni wazi kuona kielelezo bila uthibitisho kuonesha muhusika amekimiliki kielelezo haitoshi kuthibitisha muhusika alikuwa na uwezo wa kutambua. Mwisho wa kumnukuu Jaji Tiganga. Jaji Tiganga amesema shahidi huyo ameshindwa kujenga msingi unaoonesha yeye ana uwezo wa kukitoa kielelezo hicho, kwani haijathibitisha mahakama ana uwezo nacho wa kutosha. Ameshindwa kuonesha competence yake na kielelezo kutokana na ukweli. Hajaeleza namna alivyooneshwa kielelezo, alikifanyia nini kama alikipitia, alisoma akaelewa.
Hii mahakama inashindwa kuamini sababu anashindwa kujenga msingi kuonesha na uelewanacho wa kutosha. Upande wa mashtaka uliweka pingamizi dhidi ya barua hiyo Alhamisi iliyopita baada ya Ling'wenya akiongozwa kutoa ushahidi wake na wakili Dickson Matata kuiomba mahakama ipokee nyaraka hiyo kama kielelezo katika kesi ndogo. Barua hiyo ya upande wa utetezi ilidaiwa kwenda kwa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Ilala, Dar es Salaam kuomba baadhi ya nyaraka ili kuthibitisha kama askari Msemwa alikuwa msimamizi katika chumba cha mashtaka yani CRO cha kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam, kama alivyodai wakati anatoa ushahidi wake kwenye kesi hiyo ndogo kuwa alimpokea Ling'wenya na mwenzake Adam Kasekwa kwenye mahabusu ya kituo hicho tarehe 7 Agosti 2020, ili hali washtakiwa hao wanakana hawakufikishwa na au kupokelewa na Msemwa kituoni hapo. Lakini mawakili wa jamhuri waliipinga barua hiyo wakidai kwamba shahidi na nyaraka hiyo vimekosa uwezo, huku hoja nyingine ikidai kuwa mshtakiwa huyo alishindwa kuonesha mlolongo wa utunzwaji wa kielelezo hicho hadi kumfikia, yani chain of custody. Hoja nyingine ilidai barua hiyo siyo ya muhimu, huku ya mwisho ikidai kwamba shahidi huyo wakati anatoa ushahidi wake hakujenga msingi wa kuitoa nyaraka hiyo mahakamani. Mbali na Mbowe na Ling'wenya kwenye kesi hiyo, wengine ni Adam Kasekwa na Halfani Hassan Bwire ambao kwa pamoja wanatuhumiwa kupanga njama za vitendo vya ugaidi maeneo mbalimbali nchini na kudhuru viongozi wa serikali. Kwa sasa Ling'wenya anaendelea kutoa ushahidi wake mbele ya Jaji Joachim Tiganga. Mtazamaji, endelea kufuatilia MwanaHALISI TV, MwanaHALISI Online na mitandao yetu ya kijamii yani Facebook, Instagram na Twitter kwa habari na taarifa mbalimbali.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mimi ni Kelvin Nyorobi.